I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ata amepata siri, ata anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema wacha nitangaze. Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo. So you know these cheap things of the only thing you celebrate ni oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko. Na kwa nini sasa aliingia kama wewe ulikuwa umeweka mtego? We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest. We think about the future of Kenya. Ndio.
Oh. Kumbe Raila was joking in opposition. Oh. Haki Riggy G, si wacha hata rais wetu aongeze hata kilo moja. Oh. Imagine rais anachukua speech yake hivi, anasema hii ni yangu, hakuna mtu amesikia, hii ni yangu, saa hii inaenda kwa dress. Kumbe kuna jangili amepita nayo speech kitambo. Oh, yeah. Imagine anasema hii ni yangu, hii hakuna mtu ameila, ni mimi nitaenda ku ila wapi? Kumbe kuna mtu aliala kitambo. Haki Riggy G, si hata uache kidogo, hata uchukue off. Ulitudanganya utachukua off, kumbe off gani? Kumbe ulienda kufanya mambo huko Munyoro. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Ile wananichukia ni kwa sababu naambia Wasomali ukweli ya kwamba pale Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit, tangu devolution 2013 imeenda 1 trillion. Hakuna kitu ya kuona, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna stima, hakuna barabara. Hawataki niambie Wasomali ukweli. Hao magavana yote ni marafiki ya Ruto, wasifungwe kwa sababu ni wezi. Hao wabunge wote wanakaa Nairobi, hawaendi ground. Mimi nikiwa deputy president nilikuwa nikienda huko, tunaenda nao ndege moja, tunarudi pamoja. Sasa tunatoka kwa ndege ndani ya kukaribisha wewe na mmekuja na hawa. Mimi nikifikiria nilikuwa nawapatia lift wabaki, nikirudi na wakuta ndani ya ndege tayari. There is nothing. Mtu aseme ati Northeastern imekuwa marginalized. How? 1 trillion imekuliwa. And I want to say, mimi nikipata nafasi ya uongozi next year, hao watu yote nitawafunga. Mali ya wananchi watarudisha. I want to promise the people of Northern Kenya, under my administration, hiyo pesa yote nakuja huko, kazi yake itaonekana. Na ndio hawataki mimi, wanapenda Ruto kwa sababu ni mwizi. Na unajua mwizi hawezi uliza mwizi mwingine, si ndio? Waswahili wanajuana na nini? Na vilemba. They are comfortable with Ruto because they have stolen everything from the Somalis. Pale hakuna hospitali, akina mama wanakufa wakijifungua, maji hakuna, sewage hakuna, stima hakuna, there is nothing. Na pesa imeenda pale ya serikali, ya devolution, ya CDF. Ukija hapa Kikuyuni, CDF imefanya kazi, ukiangalia unashangaa. Madarasa iko tiles, iko cabro, iko nini. Ile pesa imeenda Northeastern. Kama hii wabunge wangekuwa watu wanafuata dini na wanafuata Quran, tungekuwa na maboarding ya wasichana wavulana, iko na mpaka swimming pool. The money is enough. Na ndio walisema, mimi niwaambia nyinyi mnasumbua sisi hapa, pesa mmepewa ya kujenga mashule mumekataa. Sasa watoto ya Northeastern wanakuja kung'ang'ana na wetu hapa, na tunawakaribisha kwa sababu they are innocent. These are our children.
Hatuwezi kataa hawa, lakini kama hawa watu wangekubali, wangejenga mashule, hata sisi tuleta watoto wetu watembee huko, wasome huko.
Oh, Elisha Bwela.
Pale mtu kama Keynan has been MP almost 30 years. What is there to see? There's nothing on the ground. Pesa ya CDF ni ile ile. Mileage every month 2.5 billion. Na waendi, wanakaa hapa. Ndio hawataki mimi. Lakini mimi nasema nitachanua Wasomali. Nitawatetea mimi. Mimi nimeamua I must speak for the Somali community and the people of Northern Kenya because they are our partners, they are good people. And they don't deserve the underdevelopment that is going on. They don't deserve the lack of facilities in that area. Na mimi naomba mwaka huu unakuja, we liberate Northern Kenya. And the way to liberate Northern Kenya ni kuingia DCP. The reason is this: UDA, ODM, UDM is one thing. So ukienda huko utanyang'anywa. The only party ambaye hawezi nunua uoga kwa Ruto, hawezi tishwa, ni DCP. Hata nilikuwa na kijana hapo Banisa anaitwa Kiongozi, akakuwa MP today. He would have been member of parliament. Watu walikuwa wanataka yeye. Chama zingine zote hangempatia tiketi, nilikuwa nimpatie, akanunuliwa. Akauza uongozi, akauza kesho yake. Please, naomba. And I want to promise you, wale wanasimama hapo Nairobi, you will have an opportunity. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana kama wewe ni MCA, kama ni MP, will give you free and fair nomination. And where we need to secure several areas pahali muko majority, we'll do so. Pahali muko wengi, so that tukubalie nyinyi na 75% of the National Intelligence Service is with me.
You don't mention your sources.
90% of the National Police Service is with me. The entire civil service is with me. You know, because they are also, They are very unhappy.
Gachagua.
Let me tell you, they are very unhappy about the reading of the payslip. Let me tell you, the civil service, the private sector, all payslip holders are supporters of Riggy G, because I am of the school of thought that the first thing we do on assuming office is to restore the dignity of the payslip, yours included. Yeah? So many people in government tell me what is happening. When Murkomen had decided to wreak havoc in the mountain during the memorial of the Jubilee, of the Gen Z protest on 25, they told me what is happening. Even when he sent people to withdraw 200 million to fund violence in the mountain and Nairobi, it is people within government who told me. Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli? Kweli, that is true. Waambie Wakenya, utatoka juu ya gari lini uingie ofisi? You do some bit of work kidogo, hii mwaka moja imebaki, kabla uende nyumbani. Na hii madharau uache kutuma akina wale na nini kutukana watu. Those are the things Kenyans want to hear from you. They also want you to tell them tonight that ya kwamba ukishindwa next year, hutatoa fujo, you will accept defeat and agree to go to Sugoi. We want you to make that assurance to the people of Kenya. And you stop interfering with the IEBC to ban live streaming of results. Why do you want live streaming not to be done? We want results to be broadcasted live so that Kenyans can follow. Hiyo ndio maneno Wakenya wanataka wasikie kwako.
Oh my God.
Na kwamba ukishindwa, you will not mobilize your community kutoa fujo vile ulifanya 2007. And finally, assure the Church of Christ that tumewacha kutuma goons na wahuni kusumbua watu kanisani. Na ya kwamba kwa sababu kanisa ilikuunga mkono, you respect the church. And you will not send police and goons to attack people inside the church. Ukifanya hayo ni sawa. Lakini hiyo uongo ya 2060 hiyo wachana naye. Kenyans are too smart. In fact, ukianza mambo ya 2060, mimi najua Wakenya wengi watazima TV kuendelea na mambo yao. Because you know it's a lie. Why are you talking about 2060? Ongea mambo ya ile mwaka moja imebaki. Hiyo vision sisi tutapanga next year. Why do you want to talk about 2060? Tell us about the remaining one year.
What you have done, ile umeharibu na ile unataka kufanya, si ndio? Si tumemwambia? Eh, amesikia, amesikia.